Hi everyone, welcome to the Clubhouse Podcast.
Moja. Settle down siku moja. Settle down siku moja. Settle down siku moja.
Hello guys, welcome to the Clubhouse Podcast, episode 6. Today we have another new episode, new week as usual. I'd like to introduce the cast. But I'll introduce anyway. Start from far left.
So hi guys, I'm pretty sure you all know my name by now. They call me Eugene, but huko nje wananiita Mr.
Mr.
Vibes.
Vibes.
Hey guys, I'm Miss Mutava, also known as Becky. I was in episode 2, but tukiendelea nitakuwa
Mm-hmm.
Oh, hey guys, I'm Lazarus. Kwa wenye mnaonanga reviews, I'm their video editor. Yeah, they call me Don. Leo niko kwa hii episode.
So how do you guys... Okay, did you introduce? I'll introduce myself. My name is Sebastian. By now, we are 6 episodes in. Najua mshatuona, mshatujua. Most of us, the consistent ones, mnatujua. And but anyway, for those who don't know, I'm Sebastian, aka.
Hakuna pa kukusemea hivyo leo.
Chocolate Daddy.
Najua amezoea ni kazi ya ndalana.
Yeah, that's... Yeah,
Leo
Chocolate Daddy.
wamezoea Ndalana akisema, but that female voice has to be heard.
amejisemea.
So guys, how's your week been since last week? Hatujapatana for like how many days? It's been five or
It's almost a week.
Five, yeah, five days.
6. How's your Easter? How's your Easter?
Hey man, yeah, I can explain.
Joe ulienda MIA actually. You went MIA on
No, wala
Nilimiss.
us.
si makosa yangu.
Ni sawa.
For real, haikuwa makosa yangu.
Because we had stuff that we were working on, and then kastukia someone is not talking,
Ni that tukadhani
Unaona
namtext, hareply.
umeenda.
ile meme, unaona ile meme fulani ya nataka nizime niamke Monday ka Yesu.
Nikadhani msee, what happened to this guy?
No, that was me.
Ka Yesu on Sunday.
Hiyo ilinipita.
Mbona?
Hiyo ilinipita.
Na umekuwaje Seb?
That was Eugene.
Mimi, well, kawaida, unajua mimi nakuwaga mtu shughuli mingi.
Ilikuwa na burudani.
Wapi? That was, hiyo ilikuwa kazi.
Burudani ya dress.
That was work purposes.
Okay.
Me, si unajua, I'm a promoter, club promoter. So yeah, we were doing something at Burudani on Saturday. Of course, after celebrating Jesus Christ on Friday, as usual.
Ukaamua kuambia mwili pole.
Sherehe ika flow over into the weekend, ikaingia Saturday. Sunday as well.
Alafu Monday.
I wanted to actually tulia on Sunday, but then again, I was like, there's no rest for the weekend.
Monday.
Okay, semi I'm weekend, but there's just no rest.
Ilikuwa imejipa.
Yeah, but my weekend was really, really handful. Like, sidhani hata it was a holiday for me. Naona tu ilikuwa one of those usual days because nakoga up and down.
Siku ya kawaida.
Kama kuna mtu ananijua personally, anajua how busy I am.
Na Seba anarusha sera na tusho.
Ati anakonga up and down.
Bro, I'm a very industrious person. Kwani ni siri? I'm very industrious.
Yeah.
Yeah, so me sipendagi like even staying idling at home. Rare.
Okay.
Rare.
Na Buda, wewe umekaaje?
Yeah, manze mniwaambie.
Our video, by the way, wacha watu wajue, this is the guy behind
Wewe ni nani? Unajua watu wanatuma reels hapo wanashangaa
Edit.
the previous few,
nini mbaya. Ndio huyu hapo msee.
I'm the guy behind the videos. I'm their video editor.
the editor himself, the chief.
Leo mmefika kuniona. I like being exclusive, but leo niko kwa set, so
Alikuwa na podcast yake huyu msee, but inconsistency ikaingia.
Alafu
hata usiongelee, lakini my week has been nice manze.
Mm-hmm.
Nilieditia video yenu, nikatumia saa tu nini nini. On Sundays tumemaliza Easter nini nini.
Unajua msee alikuwa ananitishia. Acha, sorry to interrupt, lakini he was saying, so since you know we had that episode on Thursday, and then Friday was to edit, then I release on Saturday.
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 So Friday is like calling me ananiambia, mi nataka kupeleka mtu wangu sijui wapi. I'm like, bruv, bruv, bruv.
Cap, hata sina mtu.
Mi nimemshangaa hadi akisema the last time tukiwa naye alisema hana mtu.
Lazima watu wapeleke. Unajua watu wengine kazi tulishinda kwa nyumba.
Mi sina mtu, acha nisiwadanganye. Ilikuwa niingia harusi yako the nacheki.
Mruke.
Anasikia.
Ilikuwa ende harusi yako there?
I was one invited bana.
Walai.
What happened?
Kwani hamkuwa na invitation kwa guest?
Ndo kadecide kubaki tu na sisi Kanairo.
And then, why did you not go?
Si nilienda.
Oh, ulienda?
Nilikuwa nishapima kitenge zamani.
Very nice.
Na mbona tujaona picha?
Picha hauna namba yangu.
Na picha wazee pale. Ah, mimi niko nayo na sijaona.
Hawajaona.
Ah, exclusive, exclusive.
Ulimpicha kwa status, si lazima aone
Ni wale walikuwa, these are the guys who were being attacked na Ru.
Na Ru.
na Rubebe.
Ati yeye mnakuja sherehe zetu na you don't even post pictures that you are there, ama
In the name of
Ah.
if you post, don't post
But
media.
the actual bride and groom.
mi nafikiria tu Rubebe alikuwa petty.
Na
Speaking of, unajua those are, I think imekuwa a current trend, something that is being talked about recently because
Hapo then you expect au media personnel wasifike hapo. Yet I believe in one or the other.
Lazima.
Akothee alikuwa anataka hiyo
Hiyo
hey, lakini I think that has been the highlight of this weekend.
light hiyo ya media.
Si ndio?
yeah, plus ukiona the list ya wase ame invite.
Ame invite, yeah. Una expect nini?
The who's and who's were there.
celebrities,
Yeah,
Okay, so kama huku attend hiyo wedding, you have to work hard.
everyone.
Afadhali si tuko la msi alienda.
Tafuta pesa.
Tafuta pesa mwanangu, tafuta pesa.
man, representing, man.
Tafuta pesa. But yeah, it was a really nice, according to the pictures nimeona, it was a really
It was very nice.
It was amazing.
nice event.
Lakini how do you think about your backlash vile wase wame accept? Najua kuna watu wanaenda nayo na kuna haters. Na KOT kuna wase wamechangamka na hiyo story ya huyo mdem mbaya.
But
Mdem gani huyo?
Let me tell you, Lazarus, regardless of what you do, lazima kuna watu watahate.
Ako there.
Unaita mama wenyewe mdem.
Okay, sawa, the chile.
Umse.
Watu lazima wa hate.
Hating on her. I think by now hata imekuwa, I don't think you can
but
There's nothing,
just sit down.
unajua Akothee ameishi hivyo, so ni kitu tuseme
hakuna
Amekuwa controversial since tumjue.
amezoea.
kitambo.
So hata sahii ameshazoea, even if
Of which it's her life. Acha ajibambe.
na to mi simtetei personally, but me I think hainaga effect on her whatever people say ama nini as
Exactly.
Hapo yeye mwenyewe hakai kujali whatever.
per now. Juu regardless she'll still do what she has to do regardless.
Nyi mtaumwa tu.
Lakini nasema but
But one thing stood out for me, na nimeona someone getting attacked on social media. Was it this morning, I think, about the dressing code. Alikuwa anaitwa our fellow media person, anaitwa Mungai Eve. She
Oh.
Mungai.
went to this event. Nika alikuwa anabahatisha, ndaingia ama anaweza fika kwa gate
But unajua alisema
Alisema, si
arudishwe.
kwa invited.
alisema hakuwa na nini invitation.
Hiyo pass.
So hakuwa anajua dress code.
Ehe.
Yeye alienda kuipata kwa gate.
Mbona alienda huko? Mbona alienda?
Ayesi ameenda tu kufanya kazi yake.
Yes, ni
media.
Kazi gani?
kazi ameenda kufanya.
Content.
Ah, pesa bwana.
Hakuna kitu kama content.
Cause unajua even before wedding ya Akothee ilikuwa imeisha, tayari kulikuwa na watu wako live YouTube.
Huwezi enda Eugene. There's no way Eugene, huwezi amka kwako. Eh? You don't know where you're headed and you don't, okay, sawa, you can say, uliambia watu wako beba kamera tu, tuende. Hujui if you'll access this place. You just go there blindly.
But mbona Akothee mwenyewe hajateta, ni mtoi wake ako na shida na hawa wase.
Just, do you think Akothee cares?
Because Akothee is okay with what happened.
Ana hiyo time, si eti ako okay.
Ni mtoi wake tu ana feel like hawa watu ni kierere imewaleta hapo.
No, listen, listen, listen. Eugene, wewe kauna. Do you think Akothee will sit down and start at wondering ati mbona alikuja?
Kuchambua mbona fulani fulani. Yeye alijibamba.
She doesn't have that time.
Na sasa mbona mtoto
She paid for whatever the
That is why mtoi wake ako idle na akona hiyo time.
wake ana bitch on
So definitely ata get
Si ndio Juni
hiyo kukuwa petty, you get,
into those such details.
internet maniac keyboard warrior.
cause mwenye sherehe hana shida.
atete.
Mwenye sherehe hana shida na what happened.
But one thing you have to agree, she was badly dressed.
Who?
Mi sioni
Mungai.
Mungai Eve.
shida. Unajua useb mambo ya dressing.
Unajua hata kwanza sikumuona hadi
Ilishasemwa, she agreed.
Alikuwa anaka like that next time gani?
Alisema next time atarekebisha.
Kwani Akothee ataolewa tena?
kuna harusi yake ingine.
Sasa kuna harusi zingine, kwani ni
Labda harusi yake.
Za kina nani sasa?
Lakini mi kwa view yangu like,
But big shout out anyway. Hiyo ni kushow support. Because hata niliona Njugush also came later. Hata yakuwa like fully dressed.
alikuwa amevaa jezi gate.
Alipewa invite yake kwa entrance. We saw that. We saw that videos, ndio?
Yeah. And he said Izzy anaweza kuja anyimwe kuingia, that's why he wasn't dressed up.
Yeah.
oh,
So mtu akiingia ndio alikuwa ana dress.
basi
Ukiconfirm
So ilikuwa most of these people walikuwa wanabahatisha.
walikuwa
That is
But unaona lineup yake was expensive.
wanabahatisha.
line up ya nini?
Yeah, the bridesmaid.
The brides zao expensive.
Ah.
Si kuna mmoja amesema ati if you want, sijui if you want her to be part of your bridesmaid lazima umlipe 1M.
Miliwa Jesus.
3 million.
Ah, well, hizo ni vitu zingine you just
1 million.
Story.
know ni cruise.
Ni kabiwa, ni huyu bibi
People are just cruising.
But people will pay.
kabiwa something.
You know, people have money.
Yes, I don't know.
I can't be that.
Hi.
If I find myself paying for that.
1 million kusimama tu hapo.
Mi siwezi lipa definitely.
Na bado utakula food yangu ya
But kuna watu lazima tu watalipa.
But yeah, there are people who have money to spend. So yeah.
That's not a, hiyo si big deal kwa watu wengine.
Lakini but the nyanyi is so controversial juu.
Which nyanya?
Oh, ako there, sorry for calling her names.
This guy ni kama ako na beef na that.
msako ya na alienda harusi yake.
Z Z sina beef na yeye, lakini unacheki kaa zamani, like if tuseme our mothers, like kama Bwana yake atadedi ama kitu kaa hiyo, the mother is not allowed to get married again, sindio? But the bitch ameoa seven times, manze.
Bro.
Mbona unamwita bitch, unamwita sijui.
Saa tutabip, lakini nasema huyu mse ameoa seven times, man.
Mnaelewa?
But that's just her anyway.
But sa acha nikwambie, what if hizo mara sita zenye ameolewa hajafind happiness yake, amepata happiness yake hii mara ya saba?
Z huwa kuna many men ka 50 Cent, bwana.
Which I think hizi stories unajua mi naonaga kuna something in common with all these stories that come up. Kama mja notice. Don't you feel like every controversial story ina revolve around relationships?
Yeah.
Like everyone.
Lazima tu.
Like for now, for someone to, there's nothing new in terms of showbiz.
Exactly.
Unaelewa? Which brings me to my question. Do you think, like, as, should I say Kenyans? As Kenyans, sawa, as Kenyans, do you think tume focus sana on matters relations in terms of between two people to create a story or a buzzing story other than other things?
Yeah.
Like, okay, seme mi ni msanii, nataka kupromote ngoma yangu, I'll go find this controversial female, tuanze kusema, tuanze kuspark up dating rumors, ama tuanze kuvutana back and forth to promote my project which is coming. Do you think tumezoea hizo story?
Exactly.
Because even if you look, there's
Na hivyo ndio watu hufanya tu.
Ni kitu I think
this,
Imekuwa trend to a point watu washazoea.
ni marketing strategy yenye wametumia yenye
But
but mbona
tumezoea.
itaisha.
ni kila mtu? Why is everyone doing it?
Si 'cause probably, acha nikwambie, ni 'cause wana feel ina work for them.
Because that watu ndio wanataka kuona hivyo.
Because
Hiyo ndio kitu watu wanataka kuona.
acha tupitie.
Plus hiyo ni trend ya hii saa, hiyo ni trend ya saa hii
To prove that, acha tupitie trend gani?
So hii inafanyika, inafanyika,
trend.
It's getting boring, bana.
inafanyika.
These people should be creative. Be creative.
So wadai wafanye nini? Wadai wafanye nini sasa?
Fanyeni vitu zingine.
Waambie.
Kama ni controversy, if it's controversy, think of other things to be controversial about, not just relationships.
No, wafanye nini? Wafanye nini?
Si lazima isemekane, hey, mi na Mutava tuna date, ndio watu wakuwe like, hey, walai, walai.
Ndio wakuweko. But
There are other ways that you can promote your craft without using that as controversy. You can do something nice.
let me tell you, Seb.
Shida saa Seba
You can
Hivyo ndio watu
anaambia the wrong
do something nice.
wanataka.
people, si ndio?
You can do something nice for people.
Sikia Seb.
Sasa, no, hata unajua ukifanya something nice utoe ngoma tutajali.
Hivyo ndio watu wanataka. Sasa hata tukasema mimi na wewe tuna date. Like watu watakuwa concerned. Aje.
For example, we have this car dealers who wanapeanaga hizi deals to nini, to what? To influencers, ndio? To promote their brands. So what they'll do is this influencer will go to the car yard, apewe gari, and then ikue like ame gift hiyo gari significant other wake, unaget?
Na warudishe kaya.
Alafu irudi car yard. Yani it just have to be something between
But si
Relationships.
based on relations.
I think ni vile tu msanii mwenyewe anaamua nataka kupusha aje ngoma yangu.
Z plus mi naona ni stuff ina affect Kenyans.
Yani,
Imekuwa too much.
Imekuwa Kenyans and the music industry and the
I know, right?
Entertainment, everything.
Imekuwa so me for me hata niliacha kufuatilia. But there's this page that I acha niwasome.
Hadi unajua nilikuwa nikuulize, wewe unasikiza Kenyan music?
There's this page that I follow inakuwaga the popular gossip blog anyway. Ukienda from, let me just go to 2 days ago since hiyo story ya Akothee.
Nairobi.
Okay, yeah, story kakuwa Akothee walking down the aisle. The next one is Butita and his girlfriend arrive in a chopper.
In a helicopter.
The next story ikakuwa Mama Ida Odinga atakoze. Okay, sawa, that's okay. The next one, which I think pia hii ni kiki tu. They posted this picture of Betty Kyallo and Simon Kabu
Huyo Kabu akiongelesha,
Simon Cab
laughing, and then the wife was behind looking at them in a way.
but aliongelea hiyo story.
Unaona? So hapo kuna kitu walikuwa wanataka kulikuwa na agenda, but it didn't give whatever they wanted to give.
we bring, but I exactly.
Haikuhit.
The next story ikakuja. Okay, I think this we'll talk about actually. I think this one we'll have to talk about. So let me jump it. The next story ikakuja, Sammy Boy announces split from girlfriend, saying, oh, we are just good friends.
Girlfriend. Maureen.
Nataka muone idea. The idea here is there's something in common always.
Hiyo ni ngoma inakam.
Kafuri.
Wakaenda next, the YouTuber
No, hiyo ya Sammy Boy ni ngoma.
Kafuri FX.
Kafuri introduced a new girlfriend. Haya. Next ikakuja Milio Jesus releases a red card.
Dressing.
Next ikakuja
Seba, utatusomea.
Zari Hassan. You remember what Zari said?
Amejam.
Zari about cheating.
Yeah.
Utatumalizia Nairobi Gossip Club yote.
Alafu
Tidat Nasar.
leo ati New couple in town who? Saru and Timmy Tdat. So is shit.
Saru and Timmy Tdat, sijaona hiyo jo.
Unaona?
Hazi niko nyuma jo.
They are sparking dating rumors.
What the fuck?
Sasa hiyo ni nini shwari?
But nilikuwa nadhani Saru is a baby.
So it's crazy.
Saru ako like 18, 19.
Aya, ndio hii yenye hata nimeongelea.
Hapo I think Saru ni mdogo sana kwa team.
Ati Nandy gives her husband Billnass a brand
Yeah, I think 18, 19 years.
But vitu mob ni relationship.
new Range Rover. Zina revolve.
No, but unaona for hiyo Gossip Club ni cause msee amerealize Kenyans tunataka kutake in your story.
Kwanza huyu mtu anakuanga nani?
But si wote unajua. Some of us are not really interested. Like we just don't give a
We don't care.
Hapana bana.
we don't just don't care.
Hapana, hapana. Unaona si lazima ufollow Nairobi Gossip Club ndio upate hiyo content. Utaboeka tu at one point utaipata tu pale umesearch.
Like it's everywhere. It's everywhere. Sawa, haiko hapo, but my point is it's everywhere.
Yeah.
Iko kila mahali. That is why
But that's what tunataka
Lakini
hata mi imenichokesha.
kufeed in.
unajua ndio maana nakaa mingi kufikiria. Hebu nyi usikiza Andrew Kibe.
Of course.
Kifefe.
Nikidhani
That's the GOAT content creator, bana. And I can say that's the GOAT content creator.
nikiwa pale coaching kidogo kidogo nikawa wase wana missing lessons.
Ukiona classes, online classes.
Nikaa online classes. Nikawa wase wana missing
Eh.
Kuna vitu anafanya unashangaa.
hizo classes juu. Juu wase wamempress madim, yani hadi ukiscroll social media kila post unapata tu ni haga tu. Hiyo story jaini bomba unacheki.
Like wana focus on the necessary things
On the like
Unnecessary things.
that are not really building us.
the female yani
Exactly.
In entertain a few, I think
wame
Wamepewa nguvu na social media.
Watumianga kwa DM.
mi naonaga ni kama I'm part of the 1% that is really not interested in knowing people's affairs.
Exactly.
Unaona? Nikikanga hivi and I want to go online and be entertained, I'd rather watch other things.
yeah.
Juu hadi
Nikikama across hizi vitu zinanibo like unaniambia ni do
mtu anaenda kuangalia followers za wenyewe. Unaona mtu amesema how idle are
ati wameunfollowiana. How the fuck does
But
you?
that
I think
Affect your life, si ndio?
affect me as a person?
that's hiyo ndio kitu moja nachukia Nairobi Gossip Club nayo, because I think as much as ni wanafaa kuwa wanatupia news, but some of their news si news,
Exactly.
Bana.
ni boring.
Yeah, kwa
Like some dude mingi kuunfollow sahi.
How does it
kuhusu, si ndio?
Yeah.
Sio ni story yetu,
affect us?
Usiuende sahi, we live life yako ati.
like yeah, hiyo ni story yetu.
Plus hiyo story ya Nairobi Gossip, unajua mi na feel aje, tuseme kwa no hate ama kitu kaa hiyo, kwa ile story ya Shaffie Weru and how he lost his job. Kama si Nairobi Gossip, unajua Shaffie ange lose job yake juu
Angefutwa. Like
For real.
Pia Twitter
yeah, true, true.
Aje?
No, in a blow up after hapo.
after Shaffie, after walipost hiyo stuff kwa social media, unajua kila mtu ako na perspective yake ya kufikiria hiyo
haraka.
Yeah.
story. So kila mtu alikuwa ameblow kwa social media, ako tu nini Shaffie, nini Shaffie, nini Shaffie.
Afu
Nah, but listen,
Sa ika
KOT
nah.
backlash,
I think one thing that you have to agree, sawa, it was online.
kaingililia.
Unaona? But who really went ahead and actually fired these people? Was it because of the online backlash? Or it was because of the people in the communication authority or
Yeah. It was because of the
No,
in that company they're working for?
online backlash first said.
unajua Seb, unaona
Online backlash.
Let me tell you, kayo kitu ainge trend venye ili trend, Shaffie na nani aongekuwa fired na mfalme.
angepata job. Alafu unaona listeners ni kitu muhimu when it comes to radio.
Exactly.
So unajua, so probably kuna now mafans wa that particular radio station wangeacha kusikiza radio or that particular station time Shaffie ako on air. So the only way to deal with that, na wataki pia kulose nini endorsements.
Yeah, from the corporates, the
It was to fire them.
The only way to deal with that ni acha tuoneshe hawa wasee we know what we are doing, tunachuja Shaffie.
nini nini.
Without any investigation, without even, like, okay.
But saisi ako na job kwa county ya Nairobi, ana plan
Lakini
I think
all
no hate.
hizi challenges zinakuwaga tu stepping stone of something better
Yeah.
But there's a girl, kuna dem side Twitter, I guess it was around the weekend.
and better.
Sasa mwenye alikuwa na ana nini Shaffie afutwe job.
Yeah, I saw that.
Saisi amefutwa, so people are telling her ati
I saw that. I saw that. I saw that.
Kama, sindio?
karma is back. Asikie sasa venye kinasha
She was actually telling people to sign some petition that of unlawful,
some petition for her to go back.
disqualify something, alifutwa unlawfully.
Alifutwa job.
But then again, unajua, it all comes back to bite you in the ass.
Yeah, the English. Yeah.
Lazima itarudi.
Hapo sasa ndio unakumbuka.
Life.
Wezi fanyia mtu mbaya then aiende hivyo.
Na watu wame make sure atajua alifanyia. As in, mi naweza tu exit log out.
Unajua the internet never forgets.
It never forgets.
The internet never forgets.
And people, hata watu
Ai.
I think that is just one instance where cancel culture ime work.
hawatasahau. Imewaka.
It worked on Shaffie.
Yeah.
Na ikamrudia.
Unaget? Who else has been cancelled before in the Kenyan industry?
Kuna huyu dem Twitter mwenye alipost, alipost sijui niko kwa billboard, Afu mtu akamdiss sahii, then some other girl akampea chance ya kuappear kwa advertisement ya the New York
Juu tukienda unani? Oh, I think that is just but I'm talking about real cancellation.
Times.
The way akina Shaffie were cancelled.
No, okay, probably ina
Hey.
And now
To the point they lost their job.
happen, but haikupewa light vile ya Shaffie iko. In terms of Shaffie labda ni public figure, the rest
Yeah, alafu najua Shaffie amekuwa cancelled in a time where the online platform is huge.
they tried listen, they tried to cancel Andrew at some
hapo watu walikuwa like,
Kibe.
point, but it didn't work
Andrew Kibe. Huyo haizi.
but no, unajua Andrew Kibe hakuwa very comfortable kwa
because akona roho ingine.
Na plus nyi watu kaa nyinyi
radio,
Yeah.
wenye mna
ndio maana alifungua ile rogue radio yake, because for radio kuna restrictions za how to communicate.
But listen, when he was starting out, it was tough. Me tulikuwa tunaona it was kind of tough for him, karibu awache, unaona?
Nani? Rob.
But then times za Rogue Radio.
Yeah, I used to support the nigga so much.
But then again, with consistency unapata ali grow back this audience
Yaani msee wake mbaya.
Yeah.
in a way that wakakuwa loyalist. Sasa now they are listening to him. At first kila mtu alikuwa against, "Oh, this nigga is saying this, this nigga is saying that, nini nini," unaona?
Sahi hata ni most.
But I think
Karibu hawa.
But he talks facts. Acha tuseme hivyo.
ai, huyu ni demu wa kwanza na
Hey, the first female who supports Andrew.
Hey, the first lady I support.
Si support kila kitu. Msini misquote.
Hakuna mtu amekumisquote, ni wewe
Oh,
Najua
umesema.
I'm saying
nimeshangaa nini mbaya.
You said it yourself.
sometimes he talks vitu za ukweli, but saa zingine ni bullshit. Hata nyi.
No. Saa zingine ni saa gani?
Hey.
Hebu give us an instance.
Yeah.
Najua ni loyal fan amejaribu kumtetea.
Sasa wanataka kunikuzia.
Mi na yeye ni actual loyalist anyway, because I don't look at the, unajua
Nyi ndo akina Amerix.
Hao ndio kina Mary.
wanasemaga whatever someone tells you, just ama if you live with someone and you learn their character, take the good. If the bad doesn't impress you, wachana na
Chana naye.
Achana nayo.
wachana nayo. If it's bad in your eyes, wachana nayo. Someone else will feel like,
But good, unajua kitu mbaya inaweza turn out ikue mzuri.
Nzuri.
ah, sawa, but I'm talking about the first perception of you, of someone. Unaona umepata this new YouTube channel ama this new content creator who does this and that. Take the good, leave the bad. Atajipanga nayo, because bad is bad anyway at the end of the day, and
Itajisolve.
Yeah.
bad, something bad in your eyes is something good in someone else's eyes. Unaona mtu mwingine anaona like it's okay to do this and that, enye huyu msee amesema, wewe unaona ni vibaya, una get?
Nisema.
So me, I'm talking about, I'm just being realistic. Like, don't cancel someone fully just because of some, you know.
On that topic, let me ask, is it okay for, if assuming me and Seb are dating, sini it's okay to say naweza muuliza permission if I want to go somewhere? Like I can ask for consent.
Okay, I get you.
Hizo najua mnaelewa
Eh.
Hebu
kenye namaanisha.
Mi sielewi, mi sielewi.
toeni opinion. Like anauliza,
Eh.
Anatry kuuliza.
tuseme you are in a relationship, una get?
Eh.
Do you expect your significant other to ask for permission to do certain things?
Or let me ask like this. Kuna mtu aliuliza, we were having a on kwa Twitter, we were having a conversation with someone and she said she has to ask her husband for permission. I was shocked. Permission. I think it's okay to ask for permission.
Yeah.
Yeah, mbona uko hapo nje na hujanishow?
Ebo. Eh.
Unafanya nini? Una cheat.
Nika.
Najua watu wanaichukua in the sense of
And you, sawa.
No, mbona
amjaoana.
This is female to male.
uko hapo nje na hujanishow?
Would you ask for permission from your girlfriend or wife to
Girlfriend.
Zi.
do?
Zi.
Why double standards?
Why not?
I see, mi najua
Why
Si double
tunafanya
do something?
standards.
hapo nje.
Ni double
Yes,
Huwezi uliza.
standards msee, because you can't expect something that you can't do.
hapana, hapana.
Ebu
Personally, if you ask me, I'm okay with that.
So utauliza demu yako ati, "Babe, leo nadai kwenda."
leo babe
Nadai
Ausemangi hivyo, ati
tunakula nini leo?
Sikia vile mnaisema this,
ulizi. Aulizi, unasema I will be going.
mnaisema vibaya.
No, kusema ni sawa, but unajua Sebe ameiweka sif nauliza demu yangu permission ya kukua outside the,
But see, not on that tone. Huwa ametumia tone ingine yenye haiko.
Na feel yo, najua being a man comes with a lot of
kuna hiyo
We.
masculinity and this and that, nini nini.
Sawa, and then
Sikia nikuulize Seb, nika ubuy gari
Alafu
ama acha tu nisijibu
afu naomba permission.
nikani by story za jaba.
hivyo.
Uliza.
Acha niwaambie mbona.
Zi.
No, kichwa yake ina make sense. Ni kama umebuy gari
Eh.
Alafu
alafu bado unataka kuanza kuuliza permission ya kuendesha hii gari yako.
Eh, as in
hapana, it makes sense.
Nyi hata nyinyi mko nje.
Nyi hata mko nje.
Seb
zi.
Hapana, hapana, gari na
Gari ni yako. Huu ni mtu anaweza enda anytime.
but si life ni ati anaweza enda anytime.
As in, lazima mkuwe in that communication.
Ati anaweza enda anytime.
Aende wapi?
Kwani
Amnielewi. Amjaoana, I'm saying boyfriend, girlfriend.
Oh, boyfriend, girlfriend.
Atanipata tu huko nje.
Ah,
But mi siwezi ask for permission.
Haya, acha niwafunze kitu moja basi.
mbona kuna boyfriend na girlfriend?
Yeah. And this is not just ati it's not something I don't stand for ama I'm trying to make it look like I stand for and I don't. No, this is just me. One thing I think in a relationship, that something important is intentionality.
Exactly.
Una get? For you to be intentional, you have to let your partner know your every move, like laughing, man.
Ndio maana unaachwa.
Ai.
Ni wala kufanya vitu
Like,
Mbona ajue moves zako zote?
chini ya maji.
si ati zote.
Ai.
Only, okay, tuseme, for example, you have planned.
Exactly, unaona amesema mbona zote.
Eh, mbona zote?
Mbona zote?
Of course, si zote. Of course, you can't tell everything. Ati, oh, I want to go to the washroom. Bar. Chill. Si kila kitu.
Pana, hiyo najitetea.
Just the things that can make your significant other insecure. Una get?
Vitu unajua anaweza question.
Tuseme, you are planning to go out tonight.
Sawa,
Why don't you just say, I'll be here, here, da, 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 doing this,
Mi niko na swali ya Seb.
sio ni normal.
meeting this person.
Sio ni normal.
Sa utamtext
Seb.
That is what we are talking about.
mara sasa
Sisi hivyo ndo tunasema nyinyi
Kwani tunaongelea nini abnormal?
Sio ni normal as in ndio tunaishi mi na huyu, ndio nitoke kejani, si nitamwambia hey, natoka, si ndio?
na okay, like na akikataa.
Aya, natoka.
Akikataa,
Sasa hiyo nini akikataa?
wenda kwako jo.
Okay, that's crazy because you don't expect a no.
Lakini haezi kataa.
You don't expect a no.
Mi naweza mkataza I think, but yeah.
So now you have, for example, me nilikuwa nime make plans na Eugene.
Unasikia?
Una get? That we are meeting later in the day. And then I come tell you, oh, later in the day at this time, I'm supposed to meet Eugene. Una get? Why will you say no? What will be a reason for saying no?
Yeah.
As a woman.
Okay, I won't. It depends ka venye najua Eugene. Like unajua kuna ile sifa mtu anakuanga nayo, unajua umse.
Yeah. What if ni mtu jui?
But utaenda tu regardless.
Hata useme no.
Hata niseme no, mtaenda tu. But
Nitaepa, nitangoja tu ulale.
Because we had planned.
heri hivyo nishasema no.
Cha muhimu ni
So nikijump, wewe ukienda hiyo ni shida yako.
But sasa mbona una jam, eh?
si story ya kujam. Cha muhimu ni ushajua. Like umejua aje.
Na kama ni uongo. Ai, mtajua aje.
Ah, si pia tafuta day yako fulani unidanganye.
Wewe ukifind out ni uongo, come for me. Tell me you lied here and there and then try to solve it.
But to me it makes sense in these terms. So it's okay to communicate to your partner. Hiyo na support. Ndio. But siwezi kuwa ati kila time nashinda nikimwambia my next moves.
Yeah.
Unajua ni kuruhusu dem anikalie.
Plus, you know, men need their personal space and doing their things the way they
Sasa hapo ndo mademu
Kila mtu ana need
want.
waelewi. Hao wanafikiria personal space ni to us ni
personal space anyway.
Hapa tu tuna disagree juu I'm the only girl.
kucheat.
Wacha tu ni agree.
No.
No, but it's a very good perspective, considering that pia sisi kuna, okay, tuko na that masculinity aspect as well.
Alafu unajua?
That pia mi kuna things I can't do.
Yeah.
Of course, kuna things I can't do. But then again, unajua ukiwa single na ukiwa in a relationship, maisha yako ifai kuwa same. Like the way you move is not the same.
It has to change.
Una get?
Bora tu sigeuze marafiki ati
Otherwise,
Aya,
ai bro, kuna
juu ya
mara kuna
watu bro,
demu yako
watu
me I'm telling
sijui anasema.
change
you, we have people who waki get into a bruh, the
wakiwa in a relationship, they forget everyone.
Ala, you know, I tell my friends, ukiwa kwa relationship uende wache kuongea na mimi, uwache urudi, mi nitakucheka.
friends they had, karash.
'Cause, kwani ukienda ulikuwa unafikiria nini?
YouTube inakuanga sijui aje.
Lakini mi na support Eugene, plus na support ile fact that seme ukiget into a relationship, siwe acha kufanya vitu unafanyanga like your normals. Kama
But some things have to change.
Some things have to change.
yeah, some things have to change, lakini
It's never the same. It's never the same.
It
So kama ilikuwa naenda out sana, naanza kupunguza.
Of course utapunguza, kwani? What time do you spend with this person?
Msa.
Let me tell you on the venye Eugene anasema.
Unless
I was talking to a friend of mine, I guess last week. Akaniambia alikuwa anaongea sasa na mabeshte zake boys. You know the way boys sit and talk.
yeah.
Wanamwambia ati ka unaendanga home saa 2, usiai change. Ati ukuje saa 1, kesho ukuje saa 3. Hata ka ni saa 4, ka unaendanga saa 4, enda saa 4. Like hiyo ndio ikuwe mtindo. Juu sasa ukianza kuja saa 1, kesho uko saa 3.
Hiyo ni advice mbaya.
Sasa the wife ataanza kuquestion why, mbona jana ulikuja mapema?
No, acha demu yako asijue tu time yako ya kuingia home.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Kupunguza hiyo expectations. Sasa ikifika saa 2 ishaanza kunitext ati uko.
Uko wapi?
Ah, I'm
Mi
Si hivyo ndo mmezoea sasa.
coming home.
advice yangu to amateur lovers ni
Nyinyi mmekaa nje sana to a point hakuna mtu anawaulizanga. That's why.
Acha mimi
usiwe acha kufanya vitu unafanya juu ya dem.
niwaambie, between ages 20 to 30, What the fuck are you doing in a relationship?
Yeah.
What the fuck?
Pese, usidanganye watu.
Nika Seb ako kwa ofisi yake, si ndio?
What the fuck are you doing in a relationship?
Seba adanganya watu.
Aje.
Msisikize Seb.
Aje.
Some people
Cause vile
Juu hizi vitu, unaona hata hizi vitu tuna discuss hapa ni very unnecessary
find their soulmates at
no, but no, acha nikwambie.
because at our age, what the fuck are you doing in a relationship?
No, sasa imagine, no, sasa Seb, imagine ungefundishwa kuandika ukiwa hii age. Ungejua kuandika?
Sawa, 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 it makes sense. Sawa, okay.
Hiyo ni clean.
Kuna swali, kuna basi word sikuwa nimeweka. What the fuck are you doing in a serious relationship?
Sina try ku experiment
you finding that person.
Ati umeenda mpaka kwa wazazi.
what I'll be in 30 years.
Unajua, it's not wrong.
Ati umeenda mpaka kwa wazazi, I don't know umefanya nini.
Is it wrong?
No, no.
Kwenda kwa wazazi.
It is wrong. It is
Why?
Hebu Seb nikuulize.
wrong actually. Oh, uende kwa wazazi wenye unajua hata they won't end up to be in-laws.
Hebu Seb nikuulize, does your mom know your girlfriend?
Nope. Nope.
Oh, that's better.
Because hata the girlfriend does not exist.
Hebu nikuulize, Miss Becky,
Kwani anaona mtu anajuana na mtu exist?
Eh?
does your parents know your boyfriend?
Eh?
Why?
Sivyo ndio inafaa.
Na mkiachana?
Ai. Utapeleka mwingine tena?
Sasa nitasema,
I think
Najiuliza.
sasa, unajua sasa sikiza.
Sasa utapeleka wangapi by the time upate mtu wako?
Sikize.
Sasa kaa kodhe,
Sikizeni.
mama yako hata atakuwa
peleka wa saba.
Let me tell you.
anashangaa, hey, kwani
Mnatumia hiyo jina.
My mom, since sasa anajua only one person. Of which hata tuseme nika like niache kushika simu na nilimwambia niko na yeye, ni yeye atapigiwa simu.
So ukiachana naye,
So your mom has your boyfriend's number. Umemweka at a very risky
Sasa tuseme hivyo.
must be amazing.
situation, Joe.
hiyo ni serious.
Must be amazing.
Yeah, serious.
Mi siwezi risk.
Lakini siwezi, I can't blame the guy because I mean, I've been in that situation before.
Nikitafuta nini huko ndani?
Si ati tukitafuta. Okay, do you want the story? Do you want the story? Hata si refu, like hata si story ati nini.
Pigie story.
It's just that kuna something that happened at some point. The parents were away. Una get? And the girl I was dating alikuwa home alone. So the girl I was dating akanicall, like something was going on at their place. And this is the only person that you can call to get help, which is nearby, because mamake ndo anajua watu around the place. So of course akanitumia number. I called the mom, introduced myself, and then that is how the mom got to know of me from that point. Unaona?
But unajua mi sielewi vile mimi kama boys naweza kuwa so
Akasave namba yangu.
Sorry.
comfortable mpaka nikuwe namba ya demu yangu. Ya, no, ya namba ya mama ya demu yangu kwa simu.
Manze, yo ni
Me, hey bro,
Sana
some
Hey,
napiga naye
type of
let
at the end of the
bond,
story gani?
day,
man.
me tell you, Eugene, ikihappen, hata
si story, si mambo ya story.
Mi nitamu
utajua ita happen aje. Oh, utajipata tu.
Alafu pia acha nikwambie, it makes the relationship easier because even if the girl akisema I'm going to spend time with this person so and so, the mom will be like sawa,
hiyo ni makosa hiyo. Ati easier.
So the mom knows
juu anakujua.
Anajua.
you are doing this and that, ndio?
Kwani
Mamangu akiweza jua.
I won't allow my daughter to do that.
Hiyo siwezi kubali.
alafu mbona huwezi kubali?
At your big
Eh?
Mbona?
Juu mi sipendi
age, Eugene.
No,
kuaccept reality hivyo haraka.
Saa the reality part naelewa.
Ukoaje comfortable that unajua my daughter is doing this and that?
Alafu unajua nikifanya hivyo tayari ni like
Bro, this is a grown adult, man.
nimeji cage.
Haujaji cage.
Gen Z though.
It's just
This is a grown adult.
Sa no.
you're all.
Up past 18,
Sasa save wewe, save utapeleka wasichana wangapi kwa mamako before uoe?
you're an adult, you can do.
Let me tell you, inafikanga mahali
No.
Na vile mse ni mslippery.
like kama ulipeleka mmoja, atabaki kuwa mmoja hadi aolewe.
Listen, unajua okay, mimi before hata ifike to that point, this was after 2 years of dating.
Exactly.
Ati 2 years.
Yes.
When I grow up.
After 2 years. I think that was my longest one.
2 years.
Unaget?
Alafu what happened?
So it takes time. You just don't introduce anyone.
Mi naelewa. Unajua kuna time fulani msee hakuwa anapatikana.
Unaget, like, siwezi, I can't walk here.
So hii ni wale wa kuacha mabeshte.
Nampigia nasikia mteja.
Ah, bro, me I'm a very intentional person. Me siwadanganyi.
Nampigia sijui nasikia sauti different kwa
You can
Ukipenda unapenda.
background.
say whatever, but that is just me.
It
Lakini
And I've learned that
happened.
But Seb, I have a question for you.
from my own parents.
How does it feel to be in a long-term relationship?
yeah.
Feels nice.
Yeah.
Juu inafikaga point unazoea actually. Unajua, in as much as people will be like, oh, unaweza boeka nao msee. Inafika point you just used to this person.
Seba was listening the same song for 2 years.
Hata ukijaribu, listen.
Kwa asubuhi atapita.
Na alipita.
2 years straight.
Listen.
The one was
Inakuwa like umenormalize, like it's part of your, this person is part of your life at that point. Una get?
Sasa na akienda kwao.
The hardest part is when you split up.
ushapata stranger unamweka part of your life.
Yeah.
As in inakuanga to a point. Hadi ukifanya kitu ni yetu unafikiria.
Bro, 2 years, unadhani 2 years ni 2 weeks.
2 years ni miaka mob.
Unajua umezoea 2 weeks and no windows and that's it.
Mi
No, na move on.
2 years, bro.
sijaifikisha 3 months. Mi fika 3
Je.
You're just unfortunate, my guy.
months, shukuru.
But I wish that for you at some point.
But Jikalisheni mjiulize sasa shida zenu.
Z, mi shida ni
Labda shida ni nyinyi.
Labda the problems are you guys.
Shida mi najua shida ni mimi, cause tayari mshaanza kuniambia ati
But unajua nini?
You.
niombe ruhusa ya kwenda nje.
Unajua nini? It's easier for you. It's easier for you in terms of communicating. So unaona, for someone like me that I was in a very long-term relationship, after the split, it really became hard for me even in talking stages. Ilikuwa tough.
oh,
Sai I can't keep a conversation long.
Talking stage ikipita miezi 6, kwani ni bubu.
why? Juu
I can't stand talking to someone for a very long span of time. Like, I can't be consistent in that communication simply because na feel like zero. Alafu najua niko na marking scheme already.
yeah.
Like, I know who I want. I want something better.
Una tick X.
I want something better than I used to have.
Yeah.
No. So I'm talking to this new person and I'm like, ashanibo what are in the first few sentences.
Nakuget.
Alafu pia na expect niko hapo consistently. Eh, ni aje? Oh, calling, texting, I can't.
Uko hey 2 years. Hey, hey, hey.
This is because nilikuwa nishazoea, kuna mtu nilikuwa nishazoea na nilikuwa najua vile ana behave, character yake, how she texts, how she talks to me, how he conversate.
Yeah.
Una get? Now I have this new person ako exact opposite. Yani sawa, anaweza kuona some of the characteristics, but something is lacking. I feel like, I see, huyu hatuwezi pelekana naye mahali.
It's a no.
Then I start taking long to respond because I'm not interested really that much. Ama pia I want to see that motivation in you before I give my own motivation.
Na
Unaget? I try to give it a chance.
Sense.
I gave it a chance at some point, right after splitting with the other one. Bro, 3 months in, I was tired. Ah, nilikuwa nishachoka.
Unajua pia kuna talking stage ingine.
Nilikuwa nishasema shukisha, shukisha.
umechoka.
And in the next one, it's actually the chile who shoot her shot.
Umefika mwisho.
I just woke up at some day hivi asubuhi, this long ass paragraph, bana.
Umependwa.
I was like, wah, kwani
What the fuck?
Unajua
amenitumia? Nilidhani amenitumia blog.
Mi siwezi taka
ilikuwa nika kuuliza Beki, like nyi usikie aje mkikatiwa?
ese.
Like
Nigga, in my life sijaipata paragraphs, wadanganyi.
Let me tell you.
Sorry to confess. Ati,
Oh
nyi usikie aje
hadi kwa ma
my days.
mkikatiwa?
relationship zangu mi sijaipata paragraph, man.
Mnakapitia.
Wamba tu good morning text na kilava tu.
Z hardcore lifestyle.
Ni aje ji.
It really depends huko soko gani, bro.
My God, it depends.
Manze pat
Nyinyi mko soko fulani hapo yenye iko na
Nyinyi, by the way, na Eugene hajaitoka.
Hiyo yako ya tomato.
Hata tuongee mara ngapi, sijui anataka aje.
ah, bro.
So ni hakuna kitu mnasikiaga, mnafeelingi tu like mko sawa, like jamaa akirusha mistari.
Do something, man.
Like
Okay, like it ina feeling tu kawaida, but let me tell you, girls know mwenye
Do something, bana.
Ai.
anataka pia. The same way you have someone unataka, the same way pia me I have a type.
Enyewe watu ni masnakes.
Bruh.
So naweza kuwa nakutaka na wewe
Acha niwaambie.
Wewe
unitake.
Hata siko
mazee.
The first step,
Nasema waniwestia time.
na msizoe kuwastia watu time.
Useme.
Unajua mnawaambia tu kweli manze, kuna venye aiwe.
Hapa dem hawezi kuambia.
unajua huwezi sema ati unaniwestia
Kwanza kirealize
Ai, mi nasema bana,
time.
wamuongezea dodo, hawezi sema.
ah, we just tell you bana, we are not going anywhere.
Ya, atakukula do yako kwa chapa kwambia
Because okay, me I'm a victim of that kind of circumstance because hiyo kuwaste time.
ulikula do.
Najua definitely there's no way we are going with this person. But I'm there. Ati hey, hey, uko wapi sema? Uko wapi ni kama. Una get? Like, I was that kind of a person.
Yo.
Until nika figure out it's only wasting my time, my money, and everything and energy, bro.
Energy.
So ni poa tu ukuwe realistic.
Sasa so Seb, nikuulize, ukiongea na dem unaweza ongea naye for a period of time, for how long kuconfirm sa I think huyu
How long?
Viability.
ndo nataka kuongeza step moja juu
Huyo ndio unataka kupeleka home.
Acha niwaambie.
kutoka class 1 upande naye class 2.
Mimi first thing lazima nikuwe attracted to that person.
Aha.
Two.
Nakaga chini and then I start imagining like myself with this person first.
Next.
Hata before tuanze kuingia, oh, how tuna communicate. Lazima nikuwe attracted in the physical aspect. Unaget? Nikuwe like,
Unajua usi last episode alikataa dem mwenye amevaa skirt.
Fupi,
yeah, we
Hapo sasa hapa atuambia
nakumbuka.
talked about by the way, that story iko episode 5.
hapa kuhusu hapa akapa atuambia kuhusu mambo na physicals.
Go check it out.
Sijui.
Physically, sawa alikuwa amedress hivyo, but doesn't mean that I was attracted. Oh, kwani uko attracted na mtu yoyote amevaa mini skirt?
Amevaa skirt.
Come on, man.
Kipi?
Have standards, my guy.
Mse, we dem alikuvalia wewe, alidress for Seb then.
Kuwa na standards. Bro, me actually can be dressed in the very basic way
Ja.
Na umkufia.
na nitakuwa attracted. Una get? It just, I don't know, attraction inakuwaga different for different people.
So me ni attraction. And then now we start going to the nitty-gritty sasa za how she talks, how her mind thinks, how her mind thinks, ati thinks.
She responds.
Na vitu kama hizo as we move. So it only takes 2 weeks probably max. After 2 weeks nakwambia, man,
Imeisha.
Adios.
you can just be friends. Platonic.
Oh my God.
Saa zingine inabidi.
Platonic.
I think tunafaa kuwa like ina kukuwa wakubwa enough.
On that case, jana, I texted a friend. Nikamsalimia, hello, uko aje? You know what his reply was? Is that really genuine? So I was shocked, like, what? Nikamuuliza mbona?
Na huyo ni msea haiko hataki hizo ukoaje.
Nikamuuliza mbona? Akaniambia, because I'm cutting off people. I was so in my head, kenye but ni sawa.
Ala. So watu wako na these times when they're like, "Okay, I feel bored, wacha ni cut off watu."
Eh, that's the same question.
Alafu akiwa in that process wa text wakwambia, "Are you genuine?"
As in,
Aki, I was shocked.
But mi sionagi shida na kucut off.
wase ni masaiko.
Mi sionagi shida na
Wait, mko na
But kuisema, Eugene, like
kucut off mtu. Eh?
alimwambia ati ana cut off watu.
aliniambia,
Si amekuwa honest. Like bana.
that's too much.
Nyi mnakoga
Eh,
Amekuwa tu honest.
na criteria za kucut off watu?
Z.
Hapana, si bana.
It just happens.
Kasi sijisikii na vibe yako sijisikii.
Long gone hadi before notice. Mi hata siko.
Hapo mali conversation iliishia.
Na ni hivyo.
Ni hivyo.
Hiyo ingine sijui tuongea wapi.
So like by cutting off, do you mean deleting contacts ama what do you do?
Ami naye siwezi kudelete, nataka uone vile naendelea.
Eh, hadi pia mimi.
Yeah, you have to see.
Wow.
So in your phone,
Leo niko SemaBOX utaona.
you have contacts of people who you don't talk to.
Siongei nao kabisa. Ah, wengi sana.
Z.
They just view statuses.
Eh.
That's crazy, bro.
You have to see.
That's crazy.
But
We ni delete ukitaka, hiyo shida yako. Mi si delete mtu.
utaona.
Bro, me, as long as I've seen kimeumana, go.
Adios.
Adios muchachos, man.
Una delete contact.
Ah, imeishia. Kwani
Ah,
Na hiyo ni kazi
nafanyia?
uko na nguvu nyingi jo.
mob, hiyo ni kazi mingi.
Niende kutafuta Seba kwa contact list ndo
Mmoja mmoja.
Nyinyi actually ndio mko na more energy than me, because how can you keep someone's contact who you don't talk to?
delete.
Sasa sina haja na wewe.
See, I don't talk to you, I don't see you.
Tuseme ashageuka op, mlikosana mahali, amekuwa op wako.
Ni wewe uko na haja na mimi, ndio maana una visitors zangu hata.
Listen, umse amekuwa op wako. Unaget? Take it in this sense. Mlikosana mahali na mkachukiana kabisa. Don't you think umse akianza kuona move zako, tuseme upost location yako kesho, si atakuja huko, bro?
Pull up.
Ah, sasa si wewe njoo bana.
Ata pull up, bro.
Pull up.
Wewe njoo. Umekuja mali niko.
Anipate na niggas from the streets.
Bruh, me for security purposes
Ah, no.
Purposes, you delete.
Mi siwezi jali.
and also for peace of mind.
Seba na shida za kidosi, si ndio? Ati security purposes.
Security purposes za nini?
Security purposes apate
After all it's my life.
Bruh, acha niwaambie something I treasure in this life, it's life itself, bana.
masaba.
So unaogopa kufa?
Yeah.
Anaogopa kufa huyu.
I fear death, of course.
Lazima ukufe. Oh, by the way, I also fear
Ah.
But at some point you love to die, si ndio?
death, but you'll have to die.
Whether you like it.
Yeah, you must die, bro.
Yeah, it will happen, but listen, listen, I can't compromise.
For now, unaichunga.
I can't compromise myself just because that it is there. You understand?
Yeah.
I have to protect myself as well. Hata ukiamkaga asubuhi unaombaga God, if at all you believe, akuprotect, you go do your own stuff. But you can't put yourself out there at risk just because uliomba God.
Na urudi jioni.
What are you doing for yourself?
Tagongwa.
What are you doing for yourself?
Aje, ikifika kwa mambo na kufa.
At you are drunk and you're driving, bruh, and you prayed for protection.
But imagine unaweza kuwa drunk na una drive, but si makosa yako.
Doesn't make sense.
Eh, gari sinajua mtaa, ndio?
Umeelewa? Like ilikuwa imeandikwa hivyo.
Yeah, actually, I think we are winding up now.
Najua home, si makosa yako. Aha.
And mi nataka tumalizie on a good note in the sense that tushakubaliana from what we talked about from the beginning, being intentional in whatever we do, matters relationship as well. We've talked about
Yeah, lakini
friends and how you cut them off pole pole. Sawa, criteria kila mtu ako nayo. Una understand? Like, if you keep your enemies, sawa, keep your enemies closer. Si hivyo ndio mnasemaga? Me, I can't keep my enemies closer,
Waliokudharau
You can't, I also
bana.
siku moja.
can't keep my enemies close.
Wewe, enemy. Enemy wewe ndio ukiendaga, bana.
Hao ndio watakufanya vibaya.
Eh, hao ndio wanakuja. Actually, friends are worse, but ni sawa because
Au my
True.
hey, friends please, another hiyo ni topic on its own.
A1.
The friends that you have, wale wanakuangaliaga tu, hey, unafanya moves hapa na pale, and then
You keep.
eh,
kidogo kidogo something happens to you and it's linked back to them. Crazy, bro.
It's just clear. It happens. So I don't know if you guys have anything that you can finish off with.
Makura.
Any statement, comment, question.
Sijui tunaweza anza na Lazarus,
Mr. Lazarus.
Yeah, before, I mean, before to wind up.
tukikuja hivi.
Sorry nime bring this up. Nimekuwa nikiangalia kuna hii point wase wana, unajua ma atheists na the believers. Nyi mko kwa part gani? Believers ama nyi ni atheists?
Believe.
Me, I'm a believer, bro.
I'm a believer.
Yeah, atheist.
When it comes to stories za God,
Actually, acha niwaambie. Let me go. Na najua hii, unajua point of view yake imetoka. There's someone okay, the late Ali Dedi, alikuwa anaitwa George Carlin. Go listen to him bana, utachukia religion with all your might.
Yeah.
But sometimes lazima tu uta question some things.
Yeah, actually, yana question in a way that hata wewe mwenyewe unajiquestion like what the fuck am I doing?
Mi kwanza
Unaona hii story ya religious, I think tutaitafutia
it's own episode.
Yeah, it's its own episode, but it's a conversation that we have to have.
episode yake poa.
But to make it clear out there, I'm a believer. I believe there is a Most High.
I'm a believer.
Mi sina maoni.
Na ule ana maoni, huyu pia, wewe pia una maoni, si ndio?
Nasema I've heard venye ma atheist wana converse na ama wana oppose the believers.
There's an actual association in Kenya.
Nakwambia hawa se wako na points,
But it's
Na wanakuwaga na events na wanaziekaga, hey, it's very able to try attend one.
man.
It's si lazima ukue believer or atheist.
oh, ushai
Mi huenda kwa Pastor Bernard.
I wanted to attend. Kuna yenye niliwatumiaga, I wanted to attend, lakini I didn't make it. But I'll attend one of those to just know. Just get to know. Just open your mind and get to know exactly mbona wasee wako hivyo, unaona?
That's too much. Na ukiinitiatiwa hizo ma vitu
Yeah.
Hawezi kuinitiate kama utaki.
zao, hizo macult zao.
Lakini nimesikiza sikiza hizo mastuffs hadi niko shaken kiasi, lakini I'm a believer.
Inakuwa
Don't be. Be a believer.
Lakini I'm
bro, stand your ground bana. Stand your ground.
Hapo.
Sawa sawa.
Hapo ndio uko safe.
So tukienda kumalizia, so tunaenda hivi, I think it's better.
Yeah, tuna wind up and then tutamaliza na
So words za mwisho mwisho ile afu Seba taongea mwisho.
Let's start from the ladies.
Is
Ladies first.
Yeah, the ladies.
Ladies first. How's the episode been?
The episode was amazing.
Very nice.
Me, hadi next week.
Na uko consistent manze.
I will.
She's the inconsistent. Lakini sahi tumesort out 1 2 3.
Nimekaribia.
You'll be seeing more of her. Eugene?
Mi nimeenjoy.
Your social medias nini nini ama mtaki audience?
So najua mi nimezoea kumalizia na maneno yangu ya Kiswahili.
Yeah, sawa tumalizie, acha nimalize pia. Usha anything else?
Oh, I'm Lazarus, the video editor. Today nimepata chance kwa episode moja. The set is mad. Amji tuko wapi manze?
Big shout out to
Big shout out to SemaBOX.
Tusema
SemaBOX for giving us this chance. Na pia everyone watching from home, or this is YouTube, right? Subscribe, manze. Subscribe, support us.
Yeah.
We'll have every detail is just somewhere on this screen.
Hapo chini.
Go follow us, go support us. We thank you for following us in episode 6, manze. We are moving.
Tumetoka mbali.
We are moving. By the time tunafika episode 10,
Big one.
Tutaekea bash.
very nice, very nice. I've been the host with the most, naitwaga Sebastian, aka
Careful.
Chocolate Daddy.
you know the vibes.
And so mmezoea hii sauti, so mine is just to tell you guys, be smart, do you, be you, na usijisahau.
Parting shot.
Madem ni wakora.
Mashallah.
Naitwa Mr. Vibes.